Karibu mtazamaji popote pale ulipo, tusalie hapa Nairobi ambapo wahudumu wa afya wa kaunti ya Nairobi wameandamana wakidai mishahara ya miezi mitatu. Wahudumu hao chini ya vyama saba vya wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi wametembea kutoka bustani ya Jeevanjee hadi ofisi za kaunti. Wamemkashifu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa kukiuka makubaliano yao ya awali kukosa kuwajibika. Wameapa kuendelea na mgomo na kusimamisha utoaji huduma kwa wakazi wa Nairobi hadi pale watakaposhughulikiwa.
Hatujalipa mishahara for the last 3 months, na that is July, August na September. Walilipa July kidogo, lakini hawakumalizia. So August na September yote hatujalipa mshahara. Kitu nyingine tunasema ni kwamba county inapenda kusign makaratasi, lakini hawafanyi nini? Hawatimizi maagizo yenye tumekubaliana sisi kama wafanyikazi wao. Lakini sasa tunasema kuishi Nairobi bila mishahara for 3 months, imagine inawezekana aje? Hiyo ni kitu haiwezekani. Tuko na nyumba tunafaa kulipa rent, tuko na watoto wako shule, tunafaa kuenda kazini, hiyo yote inahitaji pesa.
We are getting excuses that Exchequer has not sent money, Mara sijui the money that was sent is not enough, and all these other stories. We want to say that as far as we are concerned, we don't know what Exchequer is and COG and all these guys. We just want to tell them that the way they sort the national bills, because we have not had the national staff complaining of salary delays, they should support Nairobi by making sure that they send money on time, and we don't want to hear those excuses. We want money for salaries be utilized for salaries. We want them to send money on time so that we don't have this suffering. One last thing that we want to tell Nairobi is honor agreements.
Tusalie hapa kaunti namba.